Kwa hiyo mmeoa mpaka sijui mnasitana Mama Agata na maana mna mtoto, si ndio?
Tunaye mtoto yuko huko Mwanza.
Naitwa Agata.
Uko Mwanza.
Yuko Mwanza bwana.
Kwa hiyo siku zote mmeoa mpaka mmekuwa na mtoto, hata taarifa hamna. Ndio unajua kutambulishwa leo, si ndio?
So hivyo bwana mamdogo. Ni mawasiliano hakuna. Yangekuwa mawasiliano yapo. Ingekuwa Agata hata angekuwa anakuja hata kila likizo huko. Sio hivyo?
Si mpaka la shilingi 10,000 zipo.
Yaani sio kama sina simu mamdogo. Simu ipo ila mimi namba yako nilikuwa sina. Nilimwambia mpaka mama nani huyu, bwana nataka namba ya mama mdogo mama Maria. Nilikuwa nataka nikija Dar es Salaam nifikie hapa kwako. Namba hawana.
Na mdogo wako pia hana namba yangu, si ndio?
Nani huyu?
Mdogo wako.
Wewe nani namba yako alikuwa anayo? Wewe tu ulikuwa na namba ya mdogo huyu.
Mimi ninayo.
Sina maana nilikuwa nakupigia. Wewe sijawahi kumuomba.
Haya, karibuni.
Bwana asante sana mama mdogo bwana asante.
Mama mdogo ndio shemeji yangu huyo.
Namuona shemeji yako huyo.
Kivumbi.
Karibu mkwe.
Asante.
Hapa ndo kwetu.
Nishakaribia.
Karibu sana.
Asante, asante.
Ah. Bwana mama mdogo.
Yo.
Ndio kama hivi nilivyokuambia, nimemleta blaza zangu. Kamtambulisha shemeji. Ndio hivyo tena mimi nataka turudi hapo nyumbani tuwahi. Maana mazingira hajakaa sawa.
Mbona mapema sana?
Mama mdogo, kama unajua hapa mtaani kwetu, ukiondoka kidogo tu nakuta sufuria hamna. Kwa hiyo tuwahi pale nyumbani tukafanye mazingira mama mdogo. Tutakuja siku nyingine. Vumbi.
Ungekuwa umetoa taarifa mapema, ningewaandalia chochote. Mimi hapa nimejipumzishia tu ndani, kwa hiyo
Ah, wewe mama mdogo usiwaze mama mdogo. Wewe usiwaze mama mdogo, sisi ngoja tukuache mama mdogo.
Haya bwana mama mdogo bwana.
Mama mdogo. Mama mdogo sisi tunaenda mama mdogo.
haya.
Bwana mama mdogo, hivi Maria yo?
Maria yuko boarding.
Wapi tena?
Imempeleka kwa Arusha.
Bwana mama Agata. Unaona watu sasa?
Sikaenda kusoma. Mama mdogo sisi tunaenda.
Sio vizuri. Watu watasema wapendagi
Haya.
Haya mama mdogo.
pendagi kelele.
Haya, karibuni tena.
Mwandogo tunaenda.
Haya.
Haya.
Mke wangu. Mke wangu. Wewe vipi? Eh? Unaumwa? Nini shida? Vipi mke wangu? Maana umekaa hapo una mawazo, sijui unaumwa, maana sikuelewi mke wangu vipi?
Mimi kaka yako simuelewi kabisa toka nimekuja hapa siku ya pili, simuelewi kabisa, yani simuelewi kabisa, sijui ana tatizo gani na mimi. Yaani anifanyia vitu ambavyo mimi sitaki kufanyiwa, anataka anifanyie mimi. Yaani kinyume na ukatili wa kijinsia. Kama ile siku inakupa taarifa za kaka yako nakwambia sio ile tabia mbaya, sijui ukanifanyia njiani, ukanipotezea kwa mimi mjinga. Leo nimekaa nafua eti anakuja tu mtu shemeji yako ananishika kiuno. Ya kweli hayo?
Yaani kakaangu mimi nakushika kiuno. Sasa huyu blaza yani anajiona nani sasa humu ndani? Yaani blaza mpaka akakushika kiuno.
Mimi nakuacha tu siku juu kushuhudia mwenyewe kwa sababu mimi nimechoka kila siku nakwambia naonekana mimi mbaya kama vile mimi nitagombanisha na kaka yako. Yaani ndio hivyo inavyoonekana mimi naonekana mimi mbaya, yani naonekana mimi mkorofi. Yaani nimechoka maisha hayo, juu yaani nimechoka sio siri.
Lakini mke wangu sio kwamba mimi nakupinga. Kulingana na hali ya blaza katoka kijijini, alafu isitoshe umri wake na umri wako hauendani kabisa mke wangu. Umeelewa? Sio kwamba mimi namtetea blaza, umeelewa? Lakini hata mtu mwingine tu hawezi akaamini kwa haraka haraka, lakini nakwambiaje? Ili swala mimi nitalifanyia kazi, usiwaze. Sawa? Sipendi mimi ununune, tabasamu basi. Sio tabasamu vipi unaniangalia kwa jicho kama hivyo?
Basi.
Tuondoke basi. Simama. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya wapi tena mama?
Naenda kwenye shughuli huko. Nahangaika.
Sasa mama, mimi nashukuru nimekukuta mama yangu. Umeelewa?
Blaza Abi kitendo anachokifanya pale nyumbani.
Kumekucha.
Blaza Abi kitendo anachokifanya pale nyumbani mimi sijapendezwa nacho kabisa. Kabisa, yani roho yangu nyeusi kichizi yani.
Ufanyaje?
Yaani Abi wa kumtongoza mke wangu. Mara ya kwanza kaja akamtongoza anatoka gengeni. Mara ya pili kamkuta nyumbani anafua akamtomasa mke wangu, anamshika kiuno. Kweli mama? Blaza Abi anafanya nini? Yaani vitu anavyofanya ni tofauti na umri wake.
Yeye yuko wapi?
Yupo nyumbani hapo amekaa tu.
Sasa mbona umekuja mwenyewe? Hamjaja wote.
Sasa kwa nini? Kwa mila na desturi za kwetu mama, kama unavyojua. Siwezi nikamwambia yule ni kakaangu, wewe ndo mkubwa wetu. Lazima nije nikwambie wewe mama. Kwa sababu wewe ndo nguzo ya familia.
Basi fanya hivi. Mimi kwa sababu naenda kwenye kikao changu kwa. Wewe ndo kamuite, mje naye kwenye wakalishe kikao.
Sawa mama, lakini anachokifanya tutakuja kuonana wabaya.
Ila saa nyingine usio unasikiliza maneno ya kuambiwa.
Mimi namwamini mke wangu mama.
Wewe unamwamini unajua kama anawagombanisha na kakako.
Ah, blaza anazingua.
Kakako ukaja na familia yako kutoka huko unajua kama ana wivu kwa sababu ya hiyo. Sawa eh?
Lakini kitendo anachokifanya,
Ah, mtaweza kukuta labda mwanamke anawagombanisha.
mimi namwamini mke wangu mama.
Basi tuje kuongea.
Mimi nitakuja naye.
Basi mje mshushe pressure hiyo, mje tuje kuongea tutayamaliza.
Ah, haina shida mama.
Haya mwanangu.
Ah.
Ah.
Mama mdogo, tumeitikia wito kama ulivyotuita wanao wote tupo hapa.
Wanatupo bwana mama mdogo, tumekuja.
Unajua kinachoendelea sasa hivi ni nini?
Wapi?
Hapa.
Nini sasa?
Hichi kikao kinakuhusu wewe.
Mimi? Hamna shida mama mdogo, si ndio maana nimekuja. Ndio maana nimekuja ba.
Mdogo wako analalamika, unamtongoza mke wake, unambusu mke wake, unamtongoza mke wake, unamtomasa mke wake, mpaka bafuni unamfuata.
Mimi. Mimi jamani. Toba jamani. Mama Agata, umesikia hayo?
Ya uongo haya.
Umesikia Mama Agata? Jamani.
Mamdogo, nani amekwambia?
Aliniambia nani zaidi ya shemeji yako?
Ah.
Wewe shemeji unasikiliza maneno gani wewe hayo?
Eti mke wangu, ongea kila kitu hapa, ongea kila kitu kwa mama mdogo hapa.
Mimi hata nikiongea na mama sisikilizi, tunaona tu mnanichanganya tu. Mimi naongea ukweli maana mimi muongo. Sasa niongee kitu gani kati mtoto kesho kwambia kushaongea? Mimi nimechoka, mnanichanganya tu. Ndugu wote mpo upande mmoja, mimi mnanipinga. Mimi siwezi kuvumilia maisha kama haya bwana.
Bana mama mdogo, hivi wewe mwenyewe kwa macho yako mawili ukimwangalia huyo kikaragosi, hapo ukimwangalia na Mama Agata, hebu angalia nani kanona, nani mwenye rangi? Hebu angalia mama mdogo, angalia.
Wewe nakuheshimu sana ujue wewe. Mimi nikakuona mtu mzima na akili zako na maana umekuja mjini kumbe mpumbavu una akili.
Wewe torefu wewe unataka kunigombanisha mimi na ndugu yangu mpumbavu mkubwa wewe una akili.
Wewe nani mpaka
Mama mdogo niache ni mchambe huyu.
Hebu nyamazeni kwanza.
Mama mdogo niache ni mchambe huyu.
Hebu nyamazeni kwanza.
Nyamaza baba Agata.
Torea nipe vidonge vyake.
Nyamaza.
Unyamaze.
Ish.
Ushaelewa?
Mama ongea au?
Umesikia? Mimi sidhani kama kakako anaweza kufanya ujinga kama huo. Usikute huo mke wako anawagombanisha.